Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kama unavyoniona hapa nipo na kijana wangu ambaye ni Starboy, kijana ambaye ni matata sana, na tupo hapa Tennessee. Hapa ni kwenye sherehe na nipo na kijana wangu hapa. So ni aje?
Poa kaka, inakuwaje?
Fresh.
Mzima?
Mzima?
Mzuka?
Umepoa?
Kawaida.
Fresh.
Fresh.
Na kwa wasio kujua, labda wangetaka kujua jina lako ambalo linajulikana sana ni nani?
Mimi kwa jina naitwa H DELVO Starboy aka Ishki Star.
Ishiki Star. Kwa nini hao wote majina?
Yeah. Unajua ni unyama tu, afu tukiangalia kwenye generation sasa hivi natakiwa wewe kijana mtanashati ukiwa mnyama kama hivi nini, natakiwa kwamba una majina mawili matatu.
Naona umepoa sana ndugu yangu. Na hapo tupo kwenye sherehe ndugu yangu.
Kawaida yangu au si unanijua? Si kawaida tutakuja kumsupport kijana wetu hapa nyumbani nini kama hivi tu.
So tukiangalia hivyo vitu vyote hapa vimetokea dala ngapi labda?
Kusema kweli mimi nisiwe muongo. Nitaongea ukweli. Hii hapa kiatu nikiwa dola 150 ya Force One, that is new one, you see?
Yes.
Hii jinsi nimenunua dola 50. Hii hapa nimenunua dola 10. Hii hapa nimenunua dola sijui 55 hivi. Yeah, kitu kama hicho.
All right. Na hapa tupo kwenye sherehe.
Aha.
Kama unavyojua ni kijana wetu ambaye amechukua jiko.
Aha, yeah.
Sasa vipi kuhusiana na upande wako? Sijakuona unaingia na kapo hapa baba.
Unajua yeah, naweza kusema tupo kwenye mahusiano ndio, lakini bado hatujafika hiyo hatua kusema kwamba kama ndugu yetu alioifanya. Unajua ndoa sio kwa hapa.
Aha. Na mmoja.
Yeah, na muoaji aongee.
Ah, okay.
So be ready guys, maybe inshallah, yeah.
Sasa lakini kwenye kuingia hapa unajua nimeshaona baadhi ya watu wengine wanaingia ni kapo wakiwa wamematch. Unaingia kwenda kumsupport ndugu yao. Na kweli hujaoa lakini kapo na mpenzi wako nini kuingia huko. Kwa nini sijakuona na kapo ndugu yangu?
Mimi na mwanamke wangu ndio, na aishi hapa.
Ndio. Anaishi wapi?
Anaishi Carolina.
Carolina.
Yes. Nimtaje kwa jina?
Mtaje kwa jina.
Nimtaje?
Yeah.
Are you ready?
Yeah. Anataka kumtaja mpenzi wake jina. Hebu taje jina lake.
Mimi mchumba wangu kwa sasa hivi, mchumba wangu, mama watoto wangu, moyo wangu, my appetite, anaitwa Tina.
Tina.
Yes.
Oh, Tina.
Yes.
Hivi mimi nikimpigia Tina simu hapa nimuulizie kuhusiana na mpenzi wake atakutaja? Una uhakika atakutaja wewe?
Of course, yes.
Hebu leta namba zake hapa.
Kwa sababu mimi sijawahi kuunga, labda.
Leta namba zake hapa.
Haya, kwa sababu mimi sijawahi kuunga jamani. Mimi kuunga kwenye mahusiano sijawahi kuunga.
Naomba namba zake. Nataka nimjaribu Tina.
Haya. Namba yake ya pesa kama atapokea simu waga simu tu waga na fix na kupokea namba geni.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu share hapa.
Ngoja kutajie namba yake tu hapa. Ngoja kutajie.
Sio kutaja. Hapana, sitaki kutaja watu, sitaki watu wasikie.
Nishe.
Hebu share tu namba hapa.
Okay.
Nataka nimpigie simu haraka haraka.
Okay. Jamani, asijaganikana.
Na kweli amemsave wife. Noma sana. Mtoto wa kike anapendwa huyu.
Nime feel in love.
Okay. Ame fall in love na ni okay.
Amekutuma namba yake hapo. Ampigie simu.
Ngoja nijaribu.
Ndio basi nimekwambia okay, this crazy, save it. Save your wife tu jamani.
Hamna, sio mke wangu bana.
Ya vijana tumefeel in love si.
Tina, ngoja nijaribu kumpigia simu.
Okay, mpigie simu.
Una uhakika?
Bro, sijawahi kuunga kwenye mahusiano afu sijawahi kuachwa.
Haya, unabidi ukae kimya.
Okay.
Simu naita hiyo. Halo?
Halo?
Ya, habari yako?
Hello.
Habari yako?
Halo?
Habari yako?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa, naongea na nani?
Kuna mtu hapa kutokea nani Tennessee. Si unamjua H DELVO?
Kaka Jambazi.
Hapana.
Kaka Jambazi, najua sauti yako, so ukuye hapa sema sijui sauti yako.
Okay. Sasa H DELVO nani yako?
Kwa nini unaniuliza swali hilo?
Uliza kwanza, nataka nijue H DELVO nani yako.
Ah, au unaona kama ni prank?
Hamna, sasa siku ile ilikuwa naona mnakuwa mnashikana shikana nini nini nini. H DELVO nani yako?
Ah?
H DELVO nani yako? Siku ile nilikuonaga mna naniliu. Eh?
Tuna nini?
Mnakumbatiana kumbatiana nini?
Wapi huko?
Sasa si trendi. Na mimi nikaona nikapuuzia.
Mm.
Mbona una
Ningeomba mumuulize yeye kwanza.
siwezi kumuuliza yeye, nitaanza kwanza na wewe kisha yeye baadaye kwa sababu yule ni rafiki yangu.
Juu mimi sina jibu.
Nitamuuliza tu muda wote.
Ah? Mngemuuliza yeye kwanza.
Hapana, siwezi kumuuliza yeye, siwezi kumuuliza yeye first.
Juu mimi sina jibu. Ha?
Yeye yule ni rafiki yangu, nikimpigia simu muda huu sasa hivi tu atapatikana na atanijibu. Naanza kwanza na wewe.
Kwa sababu sitaki rafiki yangu aingie kwenye matatizo. Unajua nyewe wanawake nyewe.
Sure.
Kweli unampenda rafiki yangu?
Ha?
Unampenda rafiki yangu?
Ah, kwa hiyo nauliza hiyo swali. Wewe unaonaje kwani?
Mimi sijui, ndio maana nimekuuliza, nataka nijue tu kama kweli, je, rafiki yangu unampenda au mpo?
Kwani nikikwambia ndio, ndio itasaidia, ndio itamaanisha.
Hapana, ati sio kwamba ukiniambia ndio, inabidi uwe na msisitizo ndio ama hapana.
Eh.
Nitamuuliza yeye baada ya wewe, nataka nijue nani mkweli kati ya wewe na yeye, kwa sababu unajua mahusiano haya.
Sisi wote ni wa kweli, sisi wote ni wa kweli.
Mimi nianza kwanza, ndio maana nipo na wewe hapa kwa sababu nataka unijibu wewe afu baadaye namuulizia na yeye.
Eh, ungeanza kwanza yeye kwa sababu baba ndio kichwa cha familia, ungemwanza yeye kisha ndio
Ndio.
Kama vitu cha
Umesha nani?
uje kwangu.
Kwa nitamfikishia taarifa nimwambie kwamba umemkana.
naye.
Ah, ah. Hapana, sijamkana.
Okay, niambie unampenda umpendi?
Nampenda.
Ni mpenzi wako, si ndo maana yake?
Yeah.
Oh yeah, amewini. Nipo na H Delvo hapa.
Baby girl, what's going on?
Amewini.
Mke kama mke.
Amekata simu.
Jamani.
Amekata simu jamani, lakini amethibitisha kwamba yupo kwenye mahusiano.
No.
Ah, hongera sana ndugu yangu.
Thank you.
Eh? Umetisha sana.
Mara mwenza.
Eh? Mpenzi wako yuko fresh.
Of course jamani, mimi ni mtu ambao sijawahi kuingia kwenye mahusiano kuunga, sijawahi kuachwa.
Mnajiamini sana.
Kijana mtanashati na afu na hela.
Kuna hela. Kwa hiyo huyo binti vipi, tutarajie ndoa?
Of course, yeah, mtarajie ndoa.
Kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Au kumbe. So naona hapa watu wanaweza kuhitaji hapa kwenye sherehe ndugu yangu. Na watu wengi wanatembea na kikosi ndugu yangu.
No, unajua kutaka kuona vitu na watu lazima uwe na good communication for each other, kwa sababu unajua huwezi ukajua mtu ambaye atakaye kusaidia mbeleni. Ndio maana watu wadogo zangu akina wadogo Shivo ni watu ambao wadogo zangu ambao tunaishi nao vizuri.
Yeah.
That's why na naweza kusema kwamba kuhusu mahusiano, vijana wengi hapa Marekani, ngoja niwaambie vijana. Ngoja niongee na ngoja niongee na vijana. Ngoja niongee na vijana. Vijana mnajisahau sana. Vijana mnajisahau kwa nini? Unajua vijana wa siku hizi wanatumia sana kilevi, wanaabudu sana kilevi kuliko mambo mengine ya maana.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unajua kuna maisha badala ya kilevi.
Sasa Starboy kama Starboy, nimeona hapo umenithibitisha kwamba upo na mpenzi wako na mpenzi wako mwenyewe ameongea ukweli kwamba mnapendana nini.
Yeah.
Ingawa alikuwa anakimbia kimbia sana, lakini mwisho wa siku amezama. So okay.
Yeah.
Nataka nijue ndugu yangu, unajua ni mtanashati kama ulivyoongea. Maex wangapi ndugu yangu?
Unajua naweza kusema kwamba kuna maex, alafu na kuna wale watu ambao shetani aliwatuma kwamba kwa ku do something. Ex ni yule mtu ambao mlikaa naye, mkamdu naye, mkafanya naye mambo fulani ya maisha hapo mbele, lakini ikatokea bahati mbaya. Mimi nikasema sijui kuwa na mwanamke yote kwenye mahusiano tofauti na Tina.
Kweli?
Yes.
Ndugu yangu, utawafanya watu wengine wakalia na kuumia kabisa maex zako.
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke yote tofauti na Tina, na ndo mara yangu ya kwanza mimi kuingia kwenye mahusiano.
Ah, ndugu yangu.
Jambazi, uniamini?
Ah, ndugu yangu, mimi sikuamini ndugu yangu.
Narudilia tena. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke yoyote yule isipokuwa Tina, na ndo mke wangu kwa sasa hivi.
Na mpaka sasa hivi ndio uko naye. Jamani, nafikiri mnasikia.
Kwa herufi kubwa tena.
Mnasikia kwamba Delvo amesema kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano tofauti na mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Tina.
Yep. Yep.
So I say hongera sana. Hongera sana kwa kuwa kwenye mahusiano mazuri ambayo yanadumu ndugu yangu.
Asante. Yeah. Unajua ukiwa na mwanamke ambaye kidogo anajielewa, mcha Mungu nini, ana kutreat like kwa mtu fulani, kwa mtu mwema kwenye watu, huyo ni mke kabisa.
Fresh sana. Sasa kwa Tina umeona nini labda ambacho kimekuvutia sana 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 mpaka unamuongelea sana Tina vizuri kabisa kwa uzuri wake, na umefikia nafasi mpaka umemtaja, kwa sababu ni vigumu sana kwa mwanaume kumtaja mwanamke kwenye interview.
Afu ukiwa brand kama hivi.
So imekuwaje mpaka umemtaja Tina?
Kwanza kabisa Tina ni mwanamke ambaye naweza nikasema kwamba hana mambo mengi.
Ndio.
Hana mambo mengi. Ni mwanamke ambaye kabisa ametulia kabisa, katulizika kabisa kabisa kabisa. Ninavyokuambia ni mwanamke ametulia, na maanisha ametulia kabisa. Pili ni mwanamke ambaye ni msikivu, anajua kuongea na mtu wake, anajua okay, huyu ni mwanaume wangu nini, naweza nikamjibu, naweza nikamjibu.
Ndio.
Naweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye hana mambo mengi ya.
Okay.
Yes, ndio kitu ambacho kilichonivutia, ya heshima nini ya.
Kwa hicho ndio ambacho kimekuvutia kwa Tina. Kwa hiyo tutarajia labda unaoa lini kama mwenzetu alivyofanya hapo?
Kwa Unajua kuna safari yangu moja.
Na unajua zimekuwa nyingi.
No, it's not no, okay, straight point.
Okay, twende straight.
Let me talk the point.
Yeah, kweli.
I don't want to go to the corner.
Unajua vijana wa namna hii bwana tunaogopa.
I don't want to go to the corner. I want to go straight, right?
Aha.
Okay. Unajua kuna safari yangu moja ambayo niko nayo hapo, ni kama vile tour. Ni baada ni nchi mbili tu afu nakuja kutangaza ndoa. Trust me. Yaani huu mwaka upinduki.
Kabisa.
Kabisa, mwaka upinduki.
Mnasikia kijana wetu kutoka Tennessee anasema kwamba mwaka huu wa upinduki hajamtia Tina ndani.
Yes. Mwaka upinduki. Kabisa. Kabisa, mke wife wa dunia.
Kabisa kabisa. Wa dunia.
Kabisa.
Kwa hakuna mwingine labda ambao unachepuka naye nini?
No, I can't do that shit.
Kwa Tina kila kitu umeganda kabisa.
Yaani mkisikia tu no, unajua, okay, unajua mwanamke mzuri ni yule mwanamke ambaye kidogo anajua nini anafanya, the first one.
Au Tina kakuloga nini?
Pili ni mwanamke ambaye anajua ni mcha Mungu.
Ndio.
Tatu ni mwanamke ambaye anaheshimu kila rafiki yangu. Unajua mimi na marafiki wengi. I know you know that too, you know who she's Tina. I know you know everything about Tina.
Mimi sijui.
So unajua kaka Jambazi.
Sijui.
Lakini sikia, lakini mwanamke ambaye cha kwanza ni heshima, anahofia Mungu. Japokuwa binadamu tukamiliki wote, lakini mwanamke ambaye kidogo anaweza kusema 100% anaweza akawa na 98, akawa na 98, 97.
Okay.
Yep.
So labda neno la mwisho la kumwambia Tina kwa watu waelewe kwamba unataka kumwambia nini Tina. Kwenye watu hebu tuambie unatamwambia nini Tina? Unaweza kumwambia nini Tina popote alipo?
Future wife, my appetite, my everything, my world, my sleeping.
Mbona majina mengi ndugu yangu?
Nampenda.
Jamani.
Okay guys, hold on, hold on, hold on.
My sleep. Okay.
Okay. Kifupi kitu ambacho unajua, ukiwa kwenye mahusiano tena mwanamke mzuri.
Ndio. Afu unanenepa ndugu yangu. Au ndo Tina huyo nini?
Nenepa. Maisha mazuri kaka nini?
Mapenzi ya Tina nini?
Na pete petiwa petiwa nini? Na unajua ukiwa mwanamke mzuri, neno I love you sio geni kwake.
Ndio.
Tina siwezi nikasema kwamba nikimwambia Tina I love you ndo mimi ndo mwanaume wa kwanza kumwambia Tina I love you. I don't think so, no. Unajua ni mwanamke mzuri, anapendwa, anafukuzwa wengi. Nikishika simu yake mwenyewe aga nakutoa kina kaka Jambazi, kina nani, wametupa testi sana.
Ndugu yangu hapana bwana.
Okay. Cha kuambia tu Tina, mimi nakuwa nakupenda sana.
Unampenda sana.
Yes.
Kweli?
Kweli kabisa.
Okay.